Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha dakika 45, lakini si kwa upande wa ITV pekee, bali kwa hata wewe msikilizaji wa Radio 1 pia karibu sana katika kipindi hiki cha dakika 45. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga na leo katika kipindi hiki cha dakika 45 nimebahatika kuwepo naye Katibu Mkuu wa Uvuvi aliyopo katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Dr. Rashid Tamatamah. Karibu sana katika studio zetu za ITV.
Asante sana.
Tunafurahia sana uwepo wako kwa siku hii ya leo.
Sawa.
Basi na shaka Watanzania na hasa wale ambao wapo katika shughuli za uvuvi kwa ujumla wao watakuwa wanatega sikio kuweza kusikia kunani leo, lakini vile vile na hata wale wengine ambao wapo wakifuatilia vizuri masuala haya ya uvuvi nao watakuwa na haja ya kusikiliza pengine sekta hii inaendeleaje hapa nchini Tanzania. Karibu sana katika studio za ITV.
Asante sana.
Tunafurahia sana uwepo wako.
Asante.
Mara ya mwisho nakumbuka Dr. Tamatamah tulikutana wizarani hapa Dar es Salaam wakati mkijadiliana kuhusiana na mpango kabambe wa kusimamia sekta ya uvuvi.
Sawa. Yeah.
Kuna ule ambao umemalizika na ule ambao pengine mnaofikiria kuweza kuhuisha ili muweze kuutekeleza.
Sawa sawa.
Tukianzia hapo, pengine mmefikia wapi katika kuhakikisha kuwa mna mpango kabambe huo mzuri wa kuendeleza ule ambao umemalizika?
Yeah. Ya, kama ulivyosema, mara nyingi sekta yetu ya uvuvi ina utekelezaji wa shughuli zetu wizarani huwa unazingatia mpango kabambe ambao unawekwa, au kwa maneno mengine lugha ya kigeni unaitwa Fisheries Master Plan. Na mpango kabambe ambao tunao sasa hivi uliandaliwa mwaka 2002 kwa ufadhili wa serikali ya Japan kupitia shirika lake la JICA, la maendeleo la JICA, na ulitakiwa ufanye kazi mpaka mwaka 2015. Sasa baada ya kuisha mwaka 2015, serikali kupitia wizara imekuwa ikitafuta pesa za, ni kitu ambacho kinaandaliwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo bahati nzuri mwaka huu tumepata hizo pesa kwa ufadhili wa serikali, lakini vile vile kwa ufadhili kutoka shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, ambao wamefadhili pesa shilingi dola za Kimarekani 195,000, lakini serikali nayo kupitia mradi wa Swordfish unaotekelezwa wizarani wametenga dola 50,000. Kwa hiyo jumla kwa pesa za Kitanzania ni kama milioni 550. Kwa hiyo baada ya kupata hizi pesa sasa tumeunda kamati. Kwanza tumechukua msimamizi mkuu wa kupitia na kuandika huo mradi, lakini vile vile ameshachaguliwa mshauri mwelekezi atakayefanya kazi ambaye atakuwa analipwa na FAO. Lakini na sisi tumeteua kamati mbili wizarani. Kuna kamati ambayo tunaita kamati ya usimamizi wa mradi, Project Steering Committee, lakini tumechagua vile vile kamati ya utaalamu na ufundi ambayo ni Technical and Advisory Committee ambazo zimeshaanza kazi. Na wataanza kupitia huo mpango kwa kushirikisha wadau. Wanawatumia wadau wote, kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anaguswa na sekta ya uvuvi lazima atoe mawazo yake katika kuuisha mpango. Kwa nini ni muhimu kufanya haya mabadiliko? Tangu ulipoandikwa ule mpango wa kwanza mpaka sasa hivi mabadiliko makubwa sana yametokea. Kwa mfano 2002 wakati mpango ule unaandikwa, kulikuwa na Watanzania tulikuwa kama milioni 25.
Naam,
Sasa hivi tuko karibu 55. Ukiongelea tu wavuvi, kulikuwa na wavuvi 100,000, sasa hivi wavuvi wako 202,053. Lakini kumekuwa na maendeleo makubwa. Sasa hivi tunataka tufufue shirika letu la Tafico, tunataka kujenga bandari za uvuvi. Sasa lazima uwe na mpango ambao unaoana na hali halisi ilivyo.
katika kuleta maendeleo katika sekta ya uvuvi.
Katika sekta ya uvuvi.
Tukiangazia ule mpango ambao umemalizika hivi sasa, una lipi ambalo pengine lilikosekana mnadhani ni vyema katika huu mpango kabambe ambao mmekuwa mkiusuka kwa ajili ya kuanza utekelezaji wake, muhimu likawepo kwa ajili ya maendeleo katika sekta ya uvuvi?
Sawa. Yeah. Ya, tuseme tu kwamba kwenye ule mpango hakuna kilichokosekana. Vile vyote ambavyo vilikuwa vimetazamiwa kutekelezwa, vingi vimetekelezwa na kuna mafanikio makubwa tu. Lakini kama nilivyosema, mabadiliko haya ambayo yametokea kwa muda huu wa kipindi cha tangu na hata zana za uvuvi, teknolojia imebadilika kuliko wakati.
Kama na idadi ya watu.
Kwa hiyo inahitaji uwe na mpango ambao unaoana na hali ilivyo sasa. Na mafanikio mengi tu tuliyapata kutokana na ule mpango. Kwa mfano, katika ukanda wa pwani kulikuwa na ule mpango kabambe ulielekeza kuhuisha miundombinu ya uvuvi katika ukanda wa pwani. Kwa mfano, ndio lile jengo la soko la feri la kimataifa lilijengwa kwa mpango ule ulioandikwa wakati ule. Lakini huku kwenye ukanda wa pwani kulikuwa na mialo na masoko mengi ndio ambayo yalikuwa yamehuisha katika maeneo mbalimbali kutoka Tanga mpaka kule Mtwara. Ukiongelea ziwa Victoria, kumekuwa na soko la kimataifa lile la Kirumba Mwanza lilijengwa kupitia mpango ule.
Lakini vile vile kumekuwa na uhuishaji wa masoko zaidi ya 6 na mialo katika kanda hii. Lakini Ziwa Tanganyika nako kuna mialo kama 4 na masoko ambayo yamehuisha kupitia hiyo tu mfano mmoja wapo, lakini kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya kupitia ule mpango.
Lini pengine mpango huu wa sasa hivi utaweza kukamilika na kuanza utekelezaji wake?
Ya itakapofika Januari ya mwaka 2021 natakiwa uwe umeshakamilika na unaanza kutumika. Kwa hiyo na wenyewe utakuwa kipindi kitawekwa, kipindi kitakuwa kipindi kisichopungua miaka 10, miaka 10 na zaidi.
Kwa sasa hivi tunatekelezaje hapa katikati shughuli zetu, ikiwa kama mpango ule mwingine umeisha 2015, huu mwingine mpaka 2021, hapa katikati tunaishije hapa?
Kwa sababu mwingine kwa sababu hatujaandika mpango mwingine, tunasema tu kwamba mpaka sasa hivi tunatekeleza ule mpango mpaka huu mwingine utakapokuja.
Utakapokuwa umekamilika.
Lakini kuna mabadiliko mengi. Kadri unavyoandika mpango unaweza ukaboresha kutegemea na hali inavyokuwa. Kwa mfano mpango ule uliandikwa miaka zaidi ya 10 na ngapi? 17 iliyopita. Lazima hapa katikati kuna mambo yanajitokeza na unahuisha ule mpango kutegemea na ile hali iliyo. Lakini
Tukiangazia miaka minne ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya tano chini ya Rais Dr.
sawa.
John Pombe Magufuli imeshakamilika. Sasa ni mwaka tuseme wa tano huu.
Sawa sawa.
Sekta ya uvuvi tunaitazamaje katika hii awamu ya tano?
Sekta ya uvuvi niseme tu kwamba tunaona kwamba tumepata mafanikio makubwa sana katika hii miaka mitano, hii miaka minne. Hali ilivyokuwa 2015, 16 tofauti sana na ilivyo sasa hivi. Nikitoa tu mfano mmoja wapo. Wakati serikali hii inaingia madarakani mwaka 2015, hali ya uvuvi haramu ilikuwa imekithiri sana, ambayo ilikuwa inapunguza rasilimali za uvuvi, lakini pia inapunguza ule mchango wa sekta kwenye pato la taifa. Kwa mfano tu wakati ule tulikuwa tunazalisha nchini kwenye tani kama 312,000, 342,000 mpaka 360,000. Lakini baada ya mwaka 2018 serikali kupitia wizara ilisimamia zoezi, tulikuwa tunaendesha operation na doria mbalimbali za kuondoa uvuvi haramu kwenye bahari, lakini hata kwenye maziwa na mito. Ile operation ilidumu kwa muda wa mwaka mzima.
Operation Sangara.
Sangara tulikuwa naita ya, lakini huku ilikuwa inaitwa Mati au Jodari kwa upande wa pwani.
Naam.
Imesaidia sana ile. Na baada ya tathmini tulizofanya mwaka jana 19, baada ya ile operation, mwaka mmoja baada ya kupita ile operation, tumeona kwamba kwa kweli samaki wameongezeka katika maji mengi, hasa nikichukulia tu mfano wa ziwa Victoria. Ziwa Victoria sangara kuna wakati walifika, tunakadiria sangara wote, yani waliopo wingi wa samaki kwenye, tunakadiria kwamba kulikuwa na tani wakati ule na kwenye miaka 15, 16 ilikuwa kati ya tani 300,000 mpaka tani 400,000. Lakini mwaka jana kuna utafiti ambao ulifanywa na taasisi yetu ya uvuvi Tanzania TAFIRI ikishirikiana na ile ya Kenya KMFRI, lakini na wale wenzao wa Uganda, maana tukifanya lile ziwa tunafanya kote. Lakini kwa upande wa Tanzania tuliona kwamba rasilimali ya sangara imeongezeka mpaka zimefikia tani 553,000 ambayo ni matokeo ya, lakini sio tu kwenye wingi wa samaki, lakini hata upatikanaji wale samaki sasa, uvuvi kwenye samaki, yani yale mapato tunayopata kwenye uvuvi. Mwaka jana kwa mara ya kwanza kwa miaka yote karibu 20 iliyopita tulikuwa tuvuki, tulikuwa tunaenda kwenye tani kwa mwaka, tunazalisha kama tani mwaka 2019 ambapo tulikuwa juu sana, 18 na 17 ambapo tulikuwa juu sana ilikuwa 387, lakini mwaka jana kwa mara ya kwanza tumevuka 400,000, tumefika uzalishaji wa tani 448,468 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo samaki kidogo wameongezeka, lakini kwa wale ambao wanatoka kwenye maeneo ya Ziwa Victoria kote, ukiongea na wavuvi watakwambia kwamba hata ukubwa wa samaki wale wanaopatikana umeongezeka. Na hii vile vile inaweza ikaonekana hata kwenye viwanda. Viwanda vyetu kwenye miaka 2008 mpaka kwenye 2010 hapo Ziwa Victoria tulikuwa na viwanda vinavyofika vya kuchakata samaki, hasa minofu ya sangara. Tulikuwa na viwanda vinavyofika 13. Lakini kutokana na kukosekana kwa malighafi ya samaki kulikotokana na kukithiri kwa uvuvi haramu, viwanda vingi vilikosa malighafi na viliisha mpaka vikabakia, vilipungua mpaka vikabakia viwanda 8. Na hivyo 8 Ilipofika kwenye miaka ya 15, 16 vilikuwa vinafanya kazi shift moja, vilikuwa vinafanya kwa wazungu wanasema under capacity. Viwanda vinajengwa, vingine vinatakiwa, vina uwezo wa kuchakata tani 40, 30 kwa siku, lakini vilikuwa vinachakata tani 5 vingine. Sasa unakuta wafanyakazi wengi walikuwa wamewekwa moja tu.
Kwa maana vinakuwa na shifti moja tu badala ya kuwa na shifti tatu hivi au nne
Kwa hiyo kuna maana kuna wafanyakazi wengi tu walisimamishwa kutokana na uzalishaji. Lakini nafurahi kusema sasa hivi viwanda vyote vile vinafanya kazi almost full capacity na vinafanya kazi shift zote tatu. Kwa hiyo ajira imeongezeka, lakini vile vile mapato ya serikali kwa sababu vile vinauza nje. Kwa hiyo hata mapato yetu ya kuuza nje yameongezeka kutokana na hizo juhudi ambazo zinafanywa na serikali. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafanikio ya tano
ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka hii mitano tuseme sasa.
lakini yako mengi kwenye miradi ya maendeleo. Kuna miradi ambayo iliandikwa kwenye mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Kwa mfano ununuzi wa meli za kuvua kwenye ukanda maalum wa Bahari Kuu. Kwa bahati mbaya tangu tupate uhuru wa Tanzania tujaweza kuvuna mali iliyoko kule kwenye Bahari Kuu ya kutokana na uwekezaji mkubwa unaotakiwa kwenda kule.
Kwenye bahari kuu.
Sasa kutokana na hiyo unakuta kwamba meli zinazovua kule ni zile ambazo za nje zinakuja zinakata leseni kwenye mamlaka ya uvuvi Bahari Kuu, wanapewa leseni ya kuvua labda miezi 3, mingine miezi 6, wengine mwaka mmoja. Wanavua, wanalipa tu ile kodi ya leseni, afu wanaondoka na samaki wao.
Na pengine katika hili linatuathiri kwa kiasi gani ikiwa kama tutakuwa tunatoa tu leseni kwa wengine wanavua na sisi tukawa hatuvui katika bahari kuu huko ambapo tunatakiwa twende tukavue,
Ya, kwa vyovyote vile mapato ya serikali, lakini vile vile uzalishaji wa samaki. Kwa mfano sasa hivi kwa miaka mingi iliyopita samaki hawa tunaovuna kutoka kwenye maji ya asili yanaongezeka kidogo sana. Tunasema kwa wastani wa 5% kwa mwaka tangu mwaka 2015. Kwa hiyo uongezekaji mdogo sana. Lakini ukichukulia Tanzania idadi ya watu inaongezeka, lakini uzalishaji wetu umekuwa mdogo. Kwa hiyo eneo pekee, kwa sababu huko bahari tuna aina mbili za bahari. Tuna bahari tunaita bahari ya ndani ambayo tunaita territorial sea au alafu kuna ile ya ambayo watu wengi wanapenda kuita kama deep sea, lakini ni tunaita ukanda maalum wa uchumi wa bahari kuu. Sasa kule hatujaweza kufika, na ndio eneo kubwa, kwa sababu lile eneo la bahari kuu lina takriban kilomita za mraba 223,000, wakati hii territorial sea bahari ya ndani ina ukubwa au ukanda wake ni kama kilomita za mraba 64,000 tu. Kwa hiyo unaweza kuona eneo tunalovua ni tukivua mara nyingi, na kwa sababu hili linafikika na vyombo vidogo hivi ambavyo tunavitumia.
na ambalo ndo tumekuwa tukivua mara nyingi zaidi tukinyang'anyana hapo
Kwa hiyo kule hatujafika. Kwa hiyo kama tunataka tuongeze samaki Tanzania, ni eneo lile ndio tunalofikiria kwamba ndio ambalo litatutoa uwekezaji kwenye ya ukanda maalum wa uchumi wa bahari kuu.
kwenye bahari kuu. Kuna kipindi nilipata taarifa mnataka kufufua Tafico, lakini mliingia makubaliano na mkapata msaada wa fedha kwa ajili ya kufufua shirika hilo na hata kuweza kujenga meli ambayo itakuwa ikifanya shughuli zake za uvuaji wa samaki katika bahari kuu.
Yeah. Yes.
Pengine huu mpango mpaka sasa hivi umefikia katika hatua gani?
Ya, kama nilivyosema, nia hapa ni kutekeleza ule mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 ambao ulisema lazima tuwe na meli za kuvua bahari kuu. Sasa tangu mpango ule ulivyotengenezwa, tumekuwa tukiwashawishi wawekezaji binafsi wawekeze kule, lakini mpaka sasa hivi wengi hawako tayari kuwekeza. Kwa hiyo tukaamua serikali yenyewe kupitia wizara ikaamua kwamba labda sisi tuonyeshe mfano. Kwa hiyo ndio kwanza tukasema kwanza kutekeleza ule mpango tununue meli kadhaa, lakini tuanze na ya kwanza. Kwa hiyo katika mpango wa kwanza, ile meli ya kwanza tukapata msaada, ndio unaosema ambao hivi karibuni serikali ilitiana sahihi na serikali ya Japani kupata msaada wa shilingi bilioni 4.2, ambazo pamoja na mambo mengine itakuwa ni kununua meli ya kwanza inatumia aina ya mishipi wanaita long liner ambayo itaenda kuvua kule. Sasa ukishanunua meli, serikali, sisi wizarani hatuwezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo lazima kuwe na shirika. Kwa hiyo ndo kaja lile wazo la kufufua shirika letu ambalo lilikuwepo zamani, lilifanya kazi la Tafico, Tanzania Fisheries Corporation, ambayo ilifanya kazi kati ya mwaka 74 mpaka 98 ilipotaka kubinafsishwa. Kwa hiyo Tafico tutaifufua ili sasa ichukue hii dhamana ya kuendeleza hii sekta ya uvuvi. Na tunafikiria sisi tukishaanza kama serikali kupitia Tafico tukafanya vizuri, watu wengine ambao wana mtaji wa kuwekeza wataiga mfano. Na mimi natoa wito kwa Watanzania wale ambao wanani kwamba wajitahidi kuwekeza kwenye eneo hili. Ndio eneo pekee ambalo katika sekta ya uvuvi tunaona kwamba linaweza likatupa kuongeza samaki, lakini vile vile mapato kwa watu binafsi watakaowekeza, lakini kwa serikali.
Changamoto moja kubwa ambayo imekuwa ikikabili hasa nchi nyingi za Afrika zinazoendelea hizi ni kwamba tuna changamoto kwanza ya upakiaji, vifungashio, namna ya kuandaa bidhaa zetu zikawa na muonekano mzuri, zikawa katika hali ya ubora na kuuzika.
Sawa. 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 Sawa.
Lakini changamoto nyingine tunasema masoko hatuna.
Sawa. Sawa.
Hili katika upande wa sekta ya uvuvi ni tumejipanga kiasi gani Tanzania kuweza kushindana na mataifa mengine katika kukamata hayo masoko? Maana samaki wapo na samaki wanaopatikana wanaweza kukidhi masoko yaliyopo, ama bado tuko chini ya kiwango katika uvuaji wa samaki na upatikanaji wake?
Sawa. Ya wapo ya. Ya. Kwenye upande wa masoko niseme tu kwamba kwa kweli masoko kwa sasa hivi hakuna tatizo. Tumechukua tu uzoefu kutoka kwenye vile viwanda vinavyochakata, ambapo sasa hivi tuna viwanda Tanzania nzima, tuna viwanda 12 vya kuchakata samaki. Kati ya hivyo viwanda 8 viko kanda wa ziwa Victoria, na vingi vinajihusisha na kuchakata minofu ya sangara, na 4 viko ukanda wa pwani ambao wanachakata mazao kama pweza na nyingine. Kote kwa kujawahi kutokea tatizo la soko. Na hivi ninavyoongea 12 ni vile vikubwa ambavyo vinalenga soko la nje, na kutakuwa na matatizo yoyote ya soko. Kwa hiyo soko hapo, lakini vile vile hapa nchini kama nilivyokuambia uzalishaji wetu wa samaki unaongezeka kidogo, lakini watu wameongezeka. Kwa hiyo hata soko la hapa nchini sio tatizo. Yaani ukiwa na samaki wako utawauza tu.
Na wengine wamekuwa wakihoji pengine tunashughulika na soko la nchini hapa Tanzania, na vipi kuhusiana na nje ya nchi?
Yeah.
Mianya iko wazi kiasi gani kwa Watanzania kuweza kujitokeza kuwekeza pengine hata kwenye bahari kuu, kupata samaki na kuuza nje?
Yeah. Sasa hivi tunavyoongelea wale wenye viwanda wanashughulika tu na lile zao moja la minofu ya samaki, lakini kwa sasa hivi tunapeleka samaki. Kuna watu ambao wafanyabiashara binafsi ambao wanapeleka samaki kwenye hizi nchi za kikanda. Kwa mfano tu dagaa, sasa hivi dagaa wengi wanapelekwa kwenye nchi za maziwa makuu hapa Kongo, lakini vile vile Zambia. Soko liko zuri kabisa. Na samaki wengine migebuka. Sasa hivi kwa mfano migebuka wa Kigoma, kuna wafanyabiashara ambao wamechukua leseni kutoka wizarani ambao wanapeleka kwenye masoko ya Canada, Australia mpaka Marekani wanapeleka, na ndio maana kidogo bei imekuwa kubwa sana kwa watu wa ndani sasa hivi. Unajua unapokuwa na masoko ya nje ambayo yanatoa pesa nzuri kidogo, kunakuwa changamoto sasa kwa watu wa ndani. Kwa hiyo masoko yapo na kuna watu wengi wamejiingiza wa Tanzania ambao wanafanya hiyo biashara.
Na mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani dakika 45, na kwa wewe msikilizaji wa Radio 1 vile vile kipindi hiki ni dakika 45, na kubwa zaidi leo tuko naye hapa Dr. Rashid Tamatamah ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulika na masuala ya uvuvi. Tukizungumzia swala la mikopo, kuna baadhi ya wavuvi wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba sisi tuna mitaji midogo, hatuwezi kukua, hatuwezi kusaidia kuwa na hii Tanzania ya viwanda, tukawa na samaki wengi wakalisha viwanda hawa, viwanda viweze kufanya kazi ya kuchakata samaki wale, hatuna mikopo.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Hili likoje? Lakini vile vile hata dhana zao ziko duni, wamesema kwa sababu mikopo hawana.
Dunia, sawa. Sawa.
Hili wizara mmetazamaje nyinyi kwa upande wenu kuweza kufanikisha kupatikana kwa mikopo kwa urahisi? Maana umezungumzia swala la mikopo hapa.
Sawa. Hilo tunajaribu kulitatua tatizo hilo kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza, ukiwachukua wavuvi wetu wadogo wadogo mmoja mmoja kama alivyo, kweli ni ngumu sana kupata mkopo kupitia kwenye taasisi ya fedha. Kwa hiyo tulichofanya kwa miaka ya karibuni, tumehamasisha sisi tunashirikiana na serikali za mitaa, lakini vile vile na sekta ya watu binafsi kuhamasisha wavuvi kujiunga kwenye vikundi vya ushirika. Na mpaka tunavyoongea, mpaka Disemba ya mwaka huu tumekuwa na vikundi Tanzania nzima, vikundi vya ushirika vya wavuvi kama 113 kutoka 69 tu vilivyokuwepo mwaka 2015. Na tunachofanya kwenye hivi vikundi ni kwamba tunajaribu kwanza, tunawapa elimu, lakini vile vile tuna, kama nilivyosema, tuna dawati la sekta binafsi pale wizarani ambalo linatembelea kwenye hivi vikundi, alafu linaangalia katika kila kikundi zile fursa ambazo zilizopo za wao kuwekeza.
na kuwashauri, na mara nyingi tunaunganisha sasa na taasisi za kifedha. Na kwa upande huo nafurahi tu kusema kwamba kwa mara ya kwanza katika mwaka uliopita kwenye mikopo iliyotolewa na Benki ya Kilimo Tanzania TADB, zilitengwa au mikopo inayofikia thamani ya bilioni 1.9 imetolewa kwenye sekta ya uvuvi, ambayo inahusu wavuvi wadogo wadogo, kuna wafugaji wa samaki, lakini vile vile wenye viwanda vidogo vidogo vya kuchakata samaki na kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi wamekopesheka. Kwa hiyo hiyo ndio area mojawapo ambayo tunajaribu kuviunganisha ili viweze kupata. Lakini kwa wavuvi wadogo wadogo hasa huku ukanda wa pwani, kupitia teknolojia mpya tumeboresha maeneo yale ya uvuvi kwa kutumia teknolojia ambayo ni rafiki kwa mazingira. Ni kwamba tumeweka vitu ambavyo vinaitwa vivutia samaki kwenye maeneo ya karibu ambako wavuvi wadogo wadogo wanaweza kuyafikia. Na vile vivutia samaki vinaitwa kwa lugha ya kigeni inaitwa fish aggregating device au FAD. Vyenyewe ukiviweka samaki mara nyingi wanavutika kuja kwenye yale maeneo, wanaishi mule. Ni kama vile mamiamba yale ambayo yalivunjwa vunjwa. Sasa tunaweka hii ni artificial, lakini inawavutia samaki kuja. Na utafiti huo umefanya au huo utafiti umefanywa na taasisi yetu ya utafiti wa uvuvi Tanzania, TAFIRI, kwa kushirikiana na mamlaka ya kusimamia uvuvi Bahari Kuu, Deep Sea Fishing Authority. Na mwaka 2018 walianza na maeneo ya naita pilot. Walianza na Bagamoyo na Nungwi kule Zanzibar. Kwa hiyo mpaka sasa hivi zimewekwa hizo FAD vivutia samaki kama 68 katika bahari ya Hindi, na ni eneo la Bagamoyo ambako ilikuwa 36 na vingine 32 viliwekwa kule Nungwi Zanzibar. Kwa hiyo kazi ya hivi vivutia samaki mara nyingi vinalenga wale samaki hasa aina jodari, wale ambao wanahamahama, wanasafiri masafa marefu na wanahama kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo wale mara nyingi wanapatikana kule kwenye maeneo ya bahari kuu. Lakini unapoyaweka kwenye maeneo ambayo yanakaribiana na kule ambako wavuvi wetu wanaweza kufika, wale wanavutika wanakuja kwenye yale maeneo. Kwa hiyo wavuvi wamekuwa sasa wana maeneo yao kabisa ambayo wanaenda, na tunawafikisha pale ambako kuna samaki wengi na anatumia muda mfupi. Na kwa utafiti ambao mpaka mwaka jana tathmini iliyofanyika ni kwamba mapato ya wavuvi ambao wanashiriki kwenye uvuvi huu yameongezeka. Na wana uhakika sasa hivi kwamba kila siku anavyoenda kwenye yale maeneo, at least pamoja na gharama zote, lakini atapata pesa kuanzia elfu kati ya 25,000 na 35,000, yani minimum anaweza kupata hicho kipato. Na muda wa uvuvi vile vile umepungua. Zamani alikuwa akienda kule ni masaa 12 anatafuta samaki, lakini sasa hivi kwa sababu anaenda kwenye area mahali maalum ambako kuna vile vivutia, muda umepungua kutoka masaa 12 mpaka masaa 5 tu. Kwa hiyo uzalishaji wa samaki kwa wavuvi wadogo wadogo umeongezeka. Sasa kutokana na mafanikio ambayo tunayapata Bagamoyo na Nungwi Zanzibar, tuna mpango sasa wa kupeleka hayo FADs hizo vivutia samaki katika maeneo mengine ya bahari ya Tanzania.
Naam. Tukizungumzia swala zima la uvuvi, kuna wale ambao wanashiriki katika kuhakikisha kuwa sasa hawavui moja kwa moja, wako viwandani, wako sehemu zingine ambao ni takriban milioni 4, milioni 4,500,000 ambao wamekuwa wakinufaika na sekta ya uvuvi.
Sawa. Sawa. 4,500,000. Yeah, sekta ya uvuvi.
Unadhani kiwango hiki kinatosheleza sambamba na hali ya uvuvi inavyoendelea hapa nchini, ama bado kuna mwamko mdogo wa ushiriki katika huu mnyororo wa thamani, tunaweza kuzungumzia hivyo katika sekta ya uvuvi nao pia, maana si upo mnyororo huo wa thamani?
Yeah. Yeah, mnyororo wa thamani ndio hao watu ambao maana kwa mfano sasa hivi wavuvi kabisa walioajiriwa, yani wavuvi pase wanaofanya kazi za uvuvi ni 200,000 tu na 2,053. Lakini kama ulivyosema hao watu wengine hao 4,500,000 wanapata kipato kutegemea sekta ya uvuvi. Kwa mfano wanatengeneza nyavu, kuna wachuuzi, kuna wafanyabiashara, kuna watu wenye viwanda vya kutengeneza zana kama za maboti, kutengeneza injini na vitu kama hivi. Sasa hivi kwa hiyo kwa tulipofikia sasa hivi hiyo idadi tunafikiria kwamba itaongezeka kama uzalishaji wa samaki utaongezeka. Kwa sababu ukiongeza uzalishaji wa samaki maana yake uwekezaji unaongezeka, kwa hiyo inahitajika maboti mengi zaidi, watahitajika nyavu nyingi zaidi. Kwa hiyo hata viwanda vya kutengeneza maboti, viwanda sasa hivi tuna viwanda viwili tu vya kutengeneza maboti viko Mwanza na nyavu vile vile viko maeneo ya Mwanza na hapa Dar es Salaam viko viwili. Kwa hiyo shughuli za uvuvi zikipanuka, kwa mfano tukiwekeza kule Bahari Kuu na tukawawezesha hata wavuvi wengine kufika kwenye hayo maeneo tunayokafaa, tunafikiria kwamba ule mnyororo wa thamani utaongezeka. Kwa hiyo watu tunaweza kufikia hata watu milioni 10 Watanzania wanategemea shughuli ya
Tunasemaje huu mnyororo wa thamani utaongezeka ili hali ya kwamba yule mvuvi anayevua samaki wale anaamini kwamba katika mauzo ya mnofu peke yake, ili hali kuna mapezi bado hatujatumia fursa.
yeah. Yeah. Sawa.
Kuna wanasema nadhani ni mashavu, kuna namna ambavyo samaki tukimgawanya pale kuna faida kubwa.
Yes. Yeah.
Pengine hili ndio linafanya hakuna ongezeko kubwa hili ama liko tofauti kidogo.
Sawa sawa sawa. Sawa, nashukuru kwa kunikumbusha hilo. Kweli miaka michache iliyopita watu walikuwa wanachukua tu ule mnofu wa samaki. Kwa hiyo ukiongelea kiwanda cha kuchakata samaki kilikuwa kinaondoa ule mnofu yale, kwa mfano nikichukulia mfano wa sangara, vile vinavyobakia ilikuwa inaitwa mapanki, yanatupwa huko. Lakini sasa hivi kila product ya sangara inauzwa. Kwanza kuna bondo. Bondo ni kama nani ya kumwezesha. Kuna mfuko fulani ambao akijaza hewa samaki anaweza kaelewa, akipunguza anaweza, tunaita mabondo au gas bladder. Lile linauzwa bei kubwa mno. Kilo moja ya ile inaweza kufika kwenye laki, inauzwa mpaka kwenye 500,000. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alitembelea kiwanda kimoja cha mabondo pale Mwanza ambacho kinajishughulisha na hiyo tu, na akawa anawashauri kwamba waongeze uzalishaji wafikie angalau hata tani 5. Kwa hiyo kuna wawekezaji kutoka nje, wengi ni wa China, lakini na kuna wawekezaji wa Tanzania ambao wanafanya hivyo. Lakini kila product kama nilivyosema, kuna yale mapezi ya samaki yanauzwa tofauti na mnofu. Sasa hivi kwa mfano ukienda kwenye upande wa samaki, kwenye hawa samaki hawa sato, kuna watu ambao wanasafirisha. Imegunduliwa kwamba ngozi ya sato inatumiwa sana katika mahospitali kwa watu wale ambao wanaungua moto. Kwa hiyo wamepata. Kwa hiyo katika samaki ambao baadaye kuna soko ambalo linakuja la kuuza tu ile, ukiachia mnofu ile tu ngozi ya samaki sato nayo inakuwa na nani. Kwa hiyo na ninachoshukuru ni kwamba kuna Watanzania wengi wamechukua hiyo fursa. Kwa hiyo kwenye mnyororo wa thamani kule kuna watu wengi wameingia kule ambao wanafanya. Na natoa wito tu kwa Watanzania kwamba kuna fursa nyingi za uwekezaji katika sekta hii ya uvuvi.
Idadi ya waliokuwepo nje ambao hawaingii baharini ni kubwa kuliko wale ambao wanaingia baharini kwenye kuvua.
Sawa sawa sawa.
Mimi nataka tusalie hapo.
Sawa.
Serikali mna mkakati gani kuweza kuongeza pengine kuweka mazingira bora hamasishi ya kuongeza idadi ya wale ambao watajitosa kwenye kuvua kwenye hii bahari katika ukanda huu wa kwetu, lakini hata ile bahari kuu ulikuwa ukizungumzia hapo, mipango na mikakati ya serikali iliyopo ni nini hasa?
Yeah. Sawa. Yeah. Yeah. Katika mipango ambayo tunayo ambayo tunafikiria kwamba itavutia, mojawapo fanikio kubwa lingine la serikali ya awamu ya 5 ni kwamba sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho mwisho za kujenga bandari ya uvuvi. Sasa hivi tulivyo, kuanzia kule Moa mpaka Mtwara hatuna bandari hata moja ya uvuvi. Na kwenye nchi ambazo zimefanya vizuri sana katika uvuvi hasa wa bahari ni zile ambazo zina bandari ya uvuvi. Bandari ya uvuvi inasaidiaje? Bandari ya uvuvi inasaidia zile meli zinazovua kwenye ukanda huu wa bahari ya ndani, lakini vile vile kule ukanda wa bahari kuu, kuja kutia nanga na kuhaulisha samaki. Na mara nyingi bandari ya uvuvi sio tu tunajenga gati ya kuegesha meli, inaendana na viwanda. Pale kwenye bandari kunajengwa viwanda vingi vya kuchakata samaki, lakini viwanda vingine vya kuongeza tu thamani ya mazao ya uvuvi kwenye ule mnyororo kabla hayajauzwa. Kwa hiyo mara nyingi bandari ya uvuvi huwa, ukijenga bandari ya uvuvi moja tu kwa mfano hapa Tanzania, inaweza ikatoa ajira zaidi ya 30,000 kwenye viwanda, lakini kwenye bandari ile meli zinazokuja zinapata huduma, kama zinataka kutengeneza kidogo inaitwa dry docking. Wanakuja wanachukua mafuta, wanachukua wananunua vyakula. Kwa hiyo kuna ile multiplier effect ambayo inasaidia kwenye. Kwa hiyo bandari ya uvuvi sasa hivi tulivyofikia, mchakato wa serikali ni kwamba serikali kwanza mwaka 2018 ilimpata mwishoni mwishoni kule ilimpata ilitoa kandarasi kwa mshauri mwelekezi wa kufanya upembuzi yakinifu, na ni kwa kampuni inaitwa Sering Ingegno ya Italia, na mpaka sasa hivi imeshakamilisha, imeshatoa ripoti kwenye stage ile tunaita ya interim report, ambayo wameshaainisha kwamba katika Tanzania kwa kuanzia, maana waliangalia kote kuanzia kule Moa mpaka kule chini, maeneo matatu wameainisha kwamba yanafaa kwa ujenzi wa bandari ya uvuvi.
Naam.
Kuna eneo la Mbegani Bagamoyo, kuna eneo la Kilwa Masoko na kuna eneo la Lindi. Sasa kilichofanyika, mchakato ambao uko sasa hivi ni kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya uvuvi sasa hivi wanataka katika hizo area tatu ili waje na area moja ambayo itapendekezwa kuwa ya kwanza ya kujenga bandari ya uvuvi kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Kwa sababu mwelekezi ameshafanya, lakini kama taifa kuna mikakati, kwa hiyo kuzingatia yale maslahi mapana ya taifa inabidi kila mtu au wadau washiriki kwamba tuanze na mahali fulani, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinavyoangaliwa kwenye ile bandari ya uvuvi. Kwa hiyo na baada ya hapo serikali vile vile imeshakamilisha, imefika stage ya mwisho ya makubaliano na serikali ya Jamhuri ya Korea, Korea Kusini, ili baada tutakavyolipata hilo jina wale wanaanza kujenga hiyo bandari ya uvuvi.
Naam.
Na serikali ya Korea Kusini tayari imeshampata mkandarasi, kampuni inaitwa Sekwang Engineering ya Korea ambayo itajenga hiyo bandari. Na mwezi ujao Januari, wiki ya tatu, ujumbe kutoka serikali ya Jamhuri ya Korea ambao utakuwa watu wa wizara ya kule ambayo ni replica ya kwetu inaitwa Wizara ya Bahari na Uvuvi. Kutakuwa na mainjinia kutoka Sekwang Engineering, lakini vile vile kulikuwa na watu wa fedha wa Exim Bank. Wanakuja hapa kufanya mazungumzo ya mwisho na serikali ya Tanzania tukiongozwa na Wizara ya Fedha kwa ajili ya ujenzi wa hiyo bandari ya uvuvi. Kwa hiyo bandari ya uvuvi tunategemea kwamba ikijengwa itavutia kwanza uwekezaji. Kwa mfano tunitoe mfano mdogo tu.
Karibu.
Kwenye meli hizi ambazo zinavua sasa hivi. Sasa hivi tuna meli, kuna miaka mingine tunaandikisha meli mpaka 90 zinazotoka nje, zinakata leseni, zinavua kule kwenye ukanda maalum wa bahari. Na katika kanuni yetu ya uvuvi bahari kuu ambayo inasimamiwa na mamlaka ile iliyoko Zanzibar ya uvuvi bahari kuu, ni kwamba wale wananunua leseni ya kuvua jodari, wakivua samaki mwingine, na unapovua sio kwamba utavua jodari tu. Ukivua samaki mwingine yoyote zaidi ya jodari, huyo ni samaki asiyelengwa. Na samaki asiyelengwa maana yake ni mali ya taifa. Kwa hiyo anatakiwa ashushwe hapa ili sasa hatuna bandari ya uvuvi. Kwa hiyo zile meli zinashindwa, hata kama walitaka waje wakushushie mali ambayo unayo, hawawezi kuja hapa. Kwa hiyo mara nyingi wanapeleka Seychelles, wanapeleka nchi Mauritius ambako tayari kuna hivyo viwanda.
Na mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani dakika 45, lakini pamoja na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Radio 1, tuko katika dakika 45, na hapa leo tumebahatika kuwepo na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayesimamia masuala ya uvuvi, Dr. Rashid Tamatamah. Hivi tukizungumzia, maana umezungumzia masuala ya vibali kwenye ukanda wa bahari kuu, lakini kwenye ukanda wa bahari ya ndani wako baadhi ya watu wamekuwa wakisema leseni ziko nyingi sana na mlolongo wa kuzipata kuna changamoto yake, lakini wengine wameenda mbali wakisema kwamba lakini hata gharama ni kubwa.
Sawa. Yeah. Yeah. Sawa. Yeah.
Hili lina ukweli ndani yake ama wako tu baadhi ambao wamedhani kwamba kwa upande wao wana haja ya kuzungumzia hili hali halina ukweli?
Ya kwanza kwa upande wa bahari ya ndani, maji ya ndani, nafikiri watu wengi ambao wanatafuta leseni, kwa wavuvi wa kawaida hazina matatizo. Zile huwa tunazitoa mwanzo wa mwaka na zinaisha mwisho wa mwaka. Zile leseni gharama zake
Gharama zake zimeonekana kama wengine wameshindwa kuzimudu, wamekuwa wakizungumzia kuna haja ya kupitiwa.
ya tutazipitia, lakini sasa hivi hatujapata malalamiko sana kwamba ni kubwa, kwa sababu ni kama $10 ambazo ukiziconvert kwa sasa hivi ni kama shilingi ngapi, 20,000 na kwa mwaka mzima kwa chombo. Lakini vile vile kuna leseni ya ambayo anatakiwa akate mvuvi, ambayo kila mvuvi anatakiwa akate ile leseni. Hizo hatujaona kwamba kuna malalamiko makubwa, ila malalamiko makubwa yako kwenye, kuna uvuvi hapa ambao unaitwa uvuvi wa kamba ambao unatumia meli. Kuna watu ambao wana meli hizi ndogo ambazo zinavua kwenye maji ya ndani. Uvuvi wa kamba kuna changamoto kidogo kwamba hivi karibuni, lakini sio sisi tulifunga, ni kwamba wadau wenyewe waliamua. Uvuvi ulikuwa unafanyika, kulikuwa na meli nyingi zilikuwa zinavua kwenye miaka ile 2000, lakini ilipofika 2007 rasilimali yenyewe ya uvuvi au prawns au kamba ambao wanavua kwenye maingilio ya mito. Mara nyingi kuna maeneo makubwa ya uvuvi ni Rufiji, kwenye mto Rufiji, mto Wami, lakini na mto hapa Bagamoyo kwenye mto Ruvu. Wadau wenyewe walilalamika kwamba rasilimali imepungua sana na walikuwa wanachoma mafuta hawapati kile. Kwa hiyo wakaamua wao wenyewe kwamba bwana, wanashauri kwamba serikali ifunge ule uvuvi kwa muda labda wa mwaka mmoja, afu taangalia rasilimali itakaporejea tufungue. Kwa hiyo ulifungwa tangu mwaka 2007 na kila mwaka taasisi ya TAFIRI ilikuwa inafanya utafiti kuangalia kama je, rasilimali imerudi kwenye hali yake ya kawaida. Ilichukua miaka 10 mpaka ilipofika mwaka 2017 Rasilimali ilikuwa inaonekana bado haijarudi. Kwa hiyo 17 wakaamua kufungua. Lakini labda niseme tu kwamba kuna wavuvi wa aina mbili. Kuna wale wanaotumia meli, lakini kule kwenye maeneo yale kuna wavuvi wadogo wadogo wale. Wale wadogo hatukuwafungia, ila hao wakubwa ndo ambao walifungiwa. Kwa hiyo walipofungua mwaka 2017, baada tu ya uvuvi wa mwaka mmoja wakaonekana kwamba bado rasilimali imerudi chini. Lakini baada ya kufanya uchunguzi ikaonekana kwamba wale wavuvi wadogo ambao tumewaruhusu wanavua kwenye yale maeneo ya mazalia. Kwa hiyo wale ndio wanafanya uharibifu sana. Kwa hiyo baadaye wadau wenyewe walikaa wakaamua kwamba bwana, tuwe tunafunga sasa kwa muda wa miezi 6, kila mwaka tunafungua miezi 6.
Mimi nataka kufahamu sasa, tukizungumzia ukanda wa pwani na tukizungumzia kwenye masuala ya maziwa na mito, ni pahala gani pameonekana kufanya vizuri katika upatikanaji wa samaki na hata kututoa kimasomaso katika kuuza ndani na nje ya nchi kwa ujumla wake?
Yeah. Yeah. Ya, ni maziwani, ni maji haya, maji tunaita maji baridi au maji ya maziwa, hasa ziwa Victoria ndio katika yanayoongoza. Kwa mfano katika zile tani sasa hivi tunazalisha, mwaka jana tumezalisha tani 448,000. Karibu tani 390,000 zimetoka kwenye maji baridi na 79% ya hizo zimetoka kwenye ziwa moja tu, ziwa Victoria. Kwa hiyo ziwa Victoria ndio inafanya vizuri sana kwa uzalishaji, likifuatiwa na ziwa Tanganyika na Nyasa, alafu baadaye ndio inakuja bahari. Bahari tuna kwa miaka mingi sasa hivi tulikuwa tunazalisha kati ya tani 50 na tani 60,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tani zingine zote zilizobaki kufikia hizo 400,000 zinatoka kwenye maziwa.
Hii ni kwa sababu umeonekana mkielekeza nguvu zaidi huko na si baharini, ndio maana imekuja matokeo hayo, ama ni kwamba Watanzania wenyewe hawajajua kinachopatikana baharini kina tija kiasi gani zaidi ya
Hapana, niweze kusema tu hii inatokana na gharama ya uwekezaji. Gharama ya uwekezaji kuvua ziwani, ziwa haliko rafu kama ilivyo bahari. Kwa hiyo ziwani unaweza ukaenda na boti ambayo ni ndogo tu ya namna fulani, ukaenda ukavua na ukaweza. Lakini huku baharini kama ninavyosema, maeneo haya ya bahari ya ndani ni kama yalishavuliwa na kulikuwa na uvuvi haramu, watu walikuwa wanapiga mabomu miaka ya nyuma, kwa hiyo kumeharibiwa sana. Sasa kuingia huku uwekezaji wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa watu ambao wana mitaji ya kawaida ni rahisi kuwekeza kwenye maziwa na mito kuliko ilivyo huku. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa. Lakini huenda sasa hivi kama nilivyosema tunaifufua Tafico. Watu wakiwekeza kule kwenye ukanda maalum wa bahari kuu, huenda kutatoa samaki wengi kuliko hata wanaotolewa kwenye maziwa. Kwa hiyo sio kweli kwamba labda serikali inaweka mkazo sana kule maziwa kuliko huko.
kwenye maziwa na baharini imeonekana kama umetoa kisogo huko.
Hapana. Hapana. Hapana, ni gharama tu ya uwekezaji.
Tunaonekana kufanya vizuri sana katika kupatikana kwa samaki hapa Tanzania na hata kuweza kuuza nje ya nchi kwa ujumla wake, lakini kiwango cha mlaji wa samaki kinaridhisha kwa maana ya Watanzania wenyewe wazao wanakula samaki, ama imekuwa pengine bei ghali, bei juu, ndio maana tunauza nje zaidi, lakini kiwango cha ulaji ni kidogo.
Sawa. Kweli.
Pengine hili likoje?
Yeah. Kwa kweli kwa miaka hivi karibuni ulaji wa samaki kwa Mtanzania kwa mwaka umekuwa umepungua, lakini hii haitokani sana kwamba bei imepanda, ni kwa sababu tu uzalishaji wenyewe umekuwa hauongezeki. Kama nilivyokuambia, kwa miaka karibu 5 iliyopita tunaongeza kwa hawa samaki ambao tunavuna kutoka kwenye maji ya asili, tumekuwa tukiongeza tu kwa 5% kwa mwaka. Sasa hii ni ndogo sana ukichukua ongezeko la watu. Mikakati iliyopo sasa hivi ni kujaribu kuongeza samaki kama hivyo nilivyosema kwenye uwekezaji yale maeneo ambayo hatujawekeza kama ile ya uvuvi wa bahari kuu, lakini vile vile kwa miaka michache iliyopita ufugaji wa samaki.
Naam.
Tunataka tuongeze ili tukiongeza hapo kama tani hata 100,000 na kitu tunaweza tukafikia ile average ya 10 ambayo inakuwa tuko kwenye yule wastani wa nchi za Afrika ziko chini ya jangwa la Sahara.
Unazungumzia ufugaji wa samaki kwa kupitia, kwa mfano kama Ziwa Victoria, kuna watu wamechukua vizimba pale wakifuga samaki, ama unazungumzia hawa ambao wamekuwa wakijitahidi wenyewe kufuga huku kutengeneza mabwawa sehemu mbalimbali?
Vizimba na hasa hivyo wote, labda nitoe tu takwimu kidogo za katika eneo hilo. Mwaka 2015-16 tulikuwa na mabwawa yalikuwa yanafikia kama 22,000 hivi Tanzania nzima. Lakini mpaka mwaka jana tuna mabwawa yanayofika 26,000 na kama 500 hivi. Na hata wafugaji wameongezeka kutoka 16,000 mwaka 2015-16, sasa hivi kuna wafugaji wanaofika 22,500. Ukiachia mabwawa uzalishaji wake sio mkubwa sana, lakini kwenye miaka mitatu iliyopita Sasa hivi tunazalisha kwenye mwaka, kwa mfano mwaka 2010 tulikuwa tunazalisha tani 4,000 tu za samaki katika nchi kupitia ufugaji wa samaki, na wengi hao walikuwa wanatoka kwenye mabwawa.
Naam.
Lakini kuanzia mwaka 2015 hasa mwaka 2016 17 ukaanza hii teknolojia ya ukuzaji viumbe maji au ufugaji samaki kwa kutumia vizimba hasa kwenye maziwa makubwa haya. Mwaka 2015 tulikuwa hatuna hata kizimba kimoja nchi nzima. Lakini kuanzia mwaka 2016 mpaka leo tuna vizimba 408 na vingi ya hivyo viko ziwa Victoria 346, kuna vizimba kama 9 viko ziwa Tanganyika na vizimba vingine 53 viko kwenye mabwawa makubwa ya malambo. Kama ukiwa na lambo kubwa au mabwawa kama nyumba ya Mungu unaweza ukaweka kizimba kule. Na kutokana na huu nani ya kuwekeza kwenye vizimba, tumeongeza uzalishaji wa samaki kutoka zile tani 4,000 ambazo tulikuwa tunazalisha mwaka 2010 mpaka mwaka huu kwa samaki tu tunazalisha tani 16,200. Kwa hiyo unaweza ukaona ongezeko la 88% kutoka mwaka 2010. Na nyingi imetokea miaka mitatu iliyopita baada ya kuanzisha ufugaji kwenye vizimba.
Kwenye swala hili la ufugaji wa vizimba kwenye maziwa, pengine ni salama kiasi gani kwa samaki wale wenyewe, na pengine kama mtu anawajibika kutunza wale samaki, kuwafuga, kuwapa chakula kadhalika, hakuna namna ambavyo kuna madhara yanaweza kukumba wale samaki wengine kwa wale ambao watakuwa pengine hawako katika masharti ama wale ambao watakuwa wanajifugia tu, au mna utaratibu gani ambao mmeutengeneza katika hili
Sasa yeah. Huo wasiwasi wako ndio unaofanya umuhimu wa kuwa na kile kibali kile cha mazingira cha NEMC. Wale wanaoenda kufanya uchunguzi wakakwambia hii sehemu inafaa, wanakupa na ushauri. Yani wanashauri kabisa kwamba katika hili eneo unatakiwa ufuge samaki kiasi kadhaa, ulishe chakula cha aina fulani. Kuna vyakula ambavyo vingi, kwa mfano siku hizi vyakula vingi vya samaki vinatakiwa viwe uwekee nani, vinaelea kwenye maji kwa muda mrefu ili upate kuongeza ule uwezekano wa kuliwa na samaki. Kuna vyakula ambavyo ukiviweka tu kwenye maji vinazama chini, vile vya namna hivyo havitakiwi. Na NEMC wakikuona unalisha vyakula vya namna hiyo na wakabaini, wakati wote wanaweza kukusimamisha. Kwa hiyo kuna wakati wote unapoanza mpaka unapokuwa kwenye operation, kuna kaguzi zinafanywa za NEMC kuhakikisha kwamba huharibu ile nani. Na hata maeneo wanayoweka vile vizimba viweke kwenye maeneo ambayo yamekingwa. Utapata mahali ambapo kuna mawimbi ili kile chakula kisikae mahali pamoja, kiwe kinaweza kusambaa na kunani kwenye maji kutumika kwenye.
na kuweza kutumika na samaki?
Kwa hiyo ukifuata yale masharti hakuna madhara yote.
Hakuna changamoto. Nahitaji kufahamu sasa, nataka kujua serikali iliyopo madarakani imekuwa ikifanya vizuri sana katika kuhakikisha kuwa inaweka mazingira bora kwa wawekezaji ili waweze kuwekeza katika sekta mbalimbali na hasa katika masuala ya uvuvi. Wengine waende wakavue waweze kupata samaki kwa ajili yao wenyewe, lakini hata kwa pato la taifa kwa ujumla. Miongoni mwa mipango ambayo mnatamani kuikamilisha kwa siku za mbeleni, siku za usoni, kuweza kuendana na sambamba na adhma iliyopo ya Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati 2025, lipi liko ambalo nadhani kuna haja ya kukaza mkanda na kulifanikisha kwa maendeleo?
Ya, kwa hili kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hasa kwa maelekezo yake katika maelekezo yake mbalimbali ambayo yanatoka, ambayo yanatuhamasisha sana sisi wizarani kutekeleza yale majukumu yetu. Lakini pia ni mshukuru pia waziri mwenye dhamana ya uvuvi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwa maelekezo yake na anavyoisimamia sekta yetu hii. Katika maeneo ambayo tunafikia katika miaka ya hivi karibuni, tunatakiwa tuweke mkazo kama ulivyosema ni ile eneo la uwekezaji ili tuweze kuzalisha zaidi samaki kuliko tunavyozalisha sasa hivi. Ili kwanza hiyo itasaidia kuongeza lishe, kuongeza ule ulaji wa mtu mmoja wa kila Mtanzania kwa mwaka, lakini vile vile itatuongeza katika serikali ya issue za serikali ya viwanda. Tutaweza kuongeza viwanda vingi ambavyo vitapata ajira, lakini vile vile kupata kuuza nje na kupata fedha za kigeni. Lakini vile vile maeneo ambayo tunataka tufanye ni kama haya ambayo tumeshaanza wakati awamu hii inamalizika, hii ya ununuzi wa meli za kuwekeza kule, lakini sio ya serikali tu kwenye bahari kuu, lakini sio serikali tu, tunategemea sisi tukishaanza watu binafsi wenye mitaji watawekeza, wataingia kwenye ile maeneo, lakini kubwa zaidi ni hili la ujenzi wa bandari za uvuvi.
Kwenye bahari kuu? Naam.
ambayo moja tutaanza nayo hivi karibuni, lakini baadaye tutajenga. Tukishakuwa na nyingi hizi zitavutia hata zile meli zinazokuja kutoka nchi za nje kuja kushusha samaki. Kwa hiyo ukiongeza samaki, ina maana umeongeza malighafi ya viwanda, umetoa ajira kwa watu. Lakini la tatu ambalo bado linabakia kuwa changamoto, tutajitahidi sana hii operation zetu au doria zetu za kuondoa uvuvi haramu ziwe endelevu, kwa sababu tuna uzoefu tulioupata ni kwamba ukiachia tu kwa muda wavuvi haramu wanarudi tena. Kwa hiyo tunajitahidi vile vile katika eneo hili, kwa sababu tumeona kwa uzoefu tuliopata kwamba uvuvi haramu unapunguza sana mazao ya rasilimali za uvuvi, lakini vile vile inapunguza mchango wa sekta katika pato la taifa. Kwa hiyo tunafikiria na wenyewe tukiudhibiti tutaweza kufanya vizuri katika hiyo nani.
Katika pato la taifa. Naam. Naam, nikushukuru sana. Shukrani sana.
Sawa sawa.
Basi na shaka ujenzi huu wa bandari ya uvuvi utasaidia hata zile meli ambazo zimekuwa zikiondoka na samaki wetu ambao inabidi wabaki hapa, watabaki nyumbani.
Sawa, sawa, tabaki nyumbani.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji wa ITV, huyu ambaye ametoka kumsikiliza hivi sasa ni Dr. Rashid Tamatamah kutokea Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambaye ni katibu mkuu anayeshughulika na masuala ya uvuvi. Ameweza kuzungumzia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa ni tamati. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi hiki cha dakika 45. Tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na Radio 1. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.